Karibu sana mpendwa ndani ya La Mentalité D'abord. Nashukuru sana kupata nafasi ya kuja kufanya mwendelezo wa mada yetu ambayo inaenda kwa jina la majukumu ya kijana ndani ya jamii yake. Na kumbuka majukumu haya ni yale majukumu ambayo tunatakiwa kugawa na wazee. Kwa maneno mengine, ni majukumu ambayo wazee pia wanatakiwa kuyazingatia ili tuendelee kuweka jamii ndani ya uhalisia wake. Na kumbuka, jamii ikiwa ndani ya uhalisia wake, ndo pale sisi tutajisikia kuwa na thamani ya kuwa watu wa jamii hiyo. Tutakuwa tunajisikia kuwa na thamani au kuwa na furaha ya kuitwa wanajamii wa jamii fulani. Kwa hiyo ni jukumu letu la kujenga hali hiyo ambayo itatupatia hamasa ndani mwetu, ambayo itajenga furaha, heshima ndani mwetu. Kumbuka kwamba kuna watu wengi sana ambao sasa hivi wanaanza kukaa na jamii zao, wanaanza kukaa na kabila zao kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea ndani ya kabila. Lakini kumbuka, mambo ambayo yanatokea ndani ya kabila ni mambo ambayo yamefanywa na wale watu ambao wanaishi ndani ya hiyo kabila. Kwa hiyo chochote ambacho akikufurahishi ambacho kinatokea ndani ya jamii yako, wewe ndo responsible wa kwanza, wewe ndo mtu wa kwanza ambao unatakiwa kufanya kitu fulani ili jambo hilo liweze kukoma. Kumbuka John Maxwell alisema kuhusu the best way to improve your team is to improve yourself. Wakati wote unapotaka kutengeneza timu yako, unapotaka kutengeneza jamii yako, unapotaka kutengeneza familia yako, ni vizuri uanze kujitengeneza wewe kwanza. Na ndio maana tunapambana na wewe kwanza, mentalité d'abord. Sasa kuna majukumu mbalimbali ambayo nijaribu kuonyesha kwa kina zaidi namna tunavyotakiwa kuyafanya, lakini pia nikakuonyesha kwamba kuna maadui mbalimbali ambao wanakuzuia kwenda kuishi majukumu hayo, na unaposhindwa kuishi hayo majukumu ndo jamii inaenda inadidimia, jamii inaenda inazoofika siku baada ya siku, kwa sababu yale majukumu ambayo kila mmoja anatakiwa kuyafanya ndo yanaweka jamii kuwa imara. Kwa maneno mengine, unapokuwa out of position au unapokuwa nje ya position yako kimajukumu, kwa lugha rahisi, unaposhindwa kuishi majukumu yako, wewe ndo mtu wa kwanza kusababisha jamii yako, kusababisha familia yako, kusababisha kabila yako, kusababisha nchi yako iendelee kwenda inazorota siku baada ya nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua majukumu yako na kuyaheshimu. Kuyaheshimu ina maana kuyaishi ili kuendelea kuimarisha kundi ambayo unaishi ndani, pale ambako unaishi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo nitapenda nikuonyeshe ni mambo gani sasa ambayo yanatuzuia kwenda kuishi majukumu yetu. Ni mambo gani? Na haya mambo ambayo nitayataja hapa yanatuzuia kuishi majukumu yetu ndani ya uongozi, ndani ya familia, ndani ya timu ndogo ndogo ambazo tunakuwa ndani ya jamii zetu, yani popote pale. Popote pale. Kwa nini mtu anaweza kushindwa kuishi majukumu yake? Nikisema majukumu ni mambo ambayo unalazimika kuyafanya ili kitu fulani kiwe ndani ya uhalisia wake, ili kitu fulani kiende kama kinavyotakiwa kwenda. Hapana kama unavyopenda kwenda, lakini kama kinavyotakiwa kwenda. Ndo maana ya majukumu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinatuzuia kabisa kwenda kuishi majukumu yetu, ndugu viongozi, ndugu wanajamii, ni kutokujua majukumu yetu. Ignorance, kutokujua. Hicho ndio kitu cha kwanza, kutokujua. Haujui majukumu yako, huwezi kuyaishi, huwezi kujali kitu ambacho hukijui, ha? Huwezi kuishi kitu ambacho hukijui. Ni lazima ujue kwanza ndo mambo mengine yanaweza kuanza. Sasa tatizo ni kwamba majukumu yetu sisi binafsi, majukumu ndani ya familia, majukumu ndani ya jamii hatuyajui. Tutayaishi namna gani? Unaona? Kwa hiyo hatuwezi kulaumiana. Lakini leo nitakulaumu kwa sababu huko nyuma nimesha kukumbusha ni yapi majukumu yako ndani na ni majukumu yako binafsi ndani ya familia, lakini pia majukumu ndani ya jamii tayari unajua. Kwa hiyo kwa vile tayari unajua, tunategemea kwamba sasa utaanza kuyaishi majukumu yako. Na solution au ushauri ambao unashauriwa hapo ni kutafuta knowledge. Dawa ya ignorance ni knowledge. Ignorance dawa yake ni knowledge. Kwa hiyo mtu kama ajui huwa anatafuta ujuzi. Ujuzi unaleta mwangaza. Ignorance ni kama vile ni giza, ujuzi ndio mwangaza. Kwa hiyo kama hujui chochote mpendwa, jisambue akili, eh? Tafuta watu, fanya mbinu mbalimbali za kujifunza ili uweze kujua. Yeah, hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili ambacho kinatuzuia sana Kwenda kuishi majukumu yetu ni uzembe. Nikisema uzembe ina maana kwamba unajua tayari nini cha kufanya, unajua tayari majukumu yako, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo unayafanya yanaanza sasa kukuzuia kuishi majukumu yako. Nakumbuka huyu ni adui binafsi, sio adui wa nje. Wewe ndo unashindwa tu, sio kwamba mtu alifanya ushindwe, wewe ndo unashindwa kuishi majukumu yako. Na nikisema uzembe ni kwamba unajua cha kufanya, lakini usingizi unakushika, ha? Uvivu unakushika, uchovu unakushika, umakini mdogo wa kufanya mambo unakushika. Mambo haya ni uzembe tu ambao uko ndani mwako. Ha? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumeshauriwa kufanya hapa wakati una haya mambo, unashindwa kuishi majukumu yako kwa sababu haya mambo, ni kujipatia courage, ha? Courage, kujipatia hamasa kuendelea kufanya. Hata kama una usingizi, jimwagie maji kichwani. Hata kama unasikia kama una uchovu uchovu, toka nje, tembea nje, tembea, fanya mambo mbalimbali, eh? Jaribu kufanya exercise mbali, toa uchovu, toa uchovu. Kama ni uvivu uvivu, kimbia, fanya chochote kile, uvivu usikuzuie kuishi majukumu yako. Ulitakiwa kutoa ripoti sahihi, unashindwa kwa sababu uvivu, kwa sababu nimechoka, kwa sababu nimesinzia, kwa sababu tu umakini wako mdogo wa kufanya mambo. Kwa hiyo mambo haya pia yanatuzuia sana kuishi majukumu yetu. Kuna watu wanapewa assignment mbalimbali za kufanya, wameshindwa kuyafanya kwa sababu tu usingizi, kwa sababu tu amechoka, kwa sababu tu ya nani, uchovu uchovu fulani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatuzuia kuishi majukumu yetu. Na kitu kingine ambacho kinatuzuia kuishi majukumu yetu ni hisia, les emotions. Unajua kabisa cha kufanya, unajua kabisa ningetakiwa kufanya hiki kama kiongozi, ningetakiwa kufanya hiki kama mwanajamii ili nifikie malengo yangu, ili niishi majukumu yangu, lakini wivu unakusumbua, uoga unakusumbua, chuki inakusumbua, ubaguzi unakusumbua, ha? Unaanza kuvizia vizia watu wengine, fulani basi afanye, mimi fulani basi afanye, mambo kama hayo. Kwa hiyo unajua cha kufanya, lakini hisia zako zinaanza kukubana, ha? Labda ni hisia, inaweza kuwa hata hisia ya furaha ambayo iko positive, pia inakubana kwenda kufanya. Ulitakiwa kufanya, lakini ukasamini sana hisia zako. Kwa hiyo piganisha sana pia hisia zako. Kitu kingine ambacho kinatuzuia kabisa kwenda kuishi majukumu yetu ni faida binafsi. Unajua kweli kama majukumu yangu ni haya, lakini unashindwa kuyafanya kwa sababu ya rushwa, kwa sababu ya upate zaidi. Na hii ndio chanzo ya usaliti. Watu wanasaliti, watu wanaenda nje ya makubaliano kwa sababu apate zaidi, ajulikane zaidi, apendwe zaidi. Haya mambo ni mambo ambayo tunatakiwa kuyakomesha. Kwa hiyo interet personnel au nani, faida binafsi pia ni adui ambao sisi tunamruhusu kuja kutuzuia kuishi majukumu yetu. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna watu wamekuwa chanzo cha wengine kuuawa kwa sababu ya kusaliti. Nakumbuka usaliti ni kwamba umeenda nje ya makubaliano, umeenda nje ya majukumu ambayo ulitakiwa kuishi. Kwa hiyo hiyo pia ni tatizo ambayo inatusumbua sana. Na cha mwisho kabisa ambacho pia kinatuzuia sana kuna kuishi majukumu yetu ni viburudisho. Viburudisho. Unajua kabisa ninatakiwa kufanya 1, 2, 3 kwa muda huu, lakini unashindwa kufanya kwa sababu ya vileo, ha? Kwa sababu ya vileo, kwa sababu ya wanawake, kwa sababu niende sehemu fulani nikaburudike. Ni kweli kuburudika sio vibaya, lakini unatakiwa kujua kwamba muda huu ni muda wa kuburudika na muda huu sio muda wa kuburudika. Ni kweli kwamba hata tukiwa serious namna gani ndani ya maisha yetu, ni lazima burudani au ni lazima muda wa kuenjoy tuupe nafasi ndani ya maisha yetu. Hiyo ni kweli kabisa. Lakini kumbuka, kadiri muda wa kuenjoy unakuwa mwingi sana kuliko muda wa kufocus katika mambo muhimu, ndivyo tunaenda kupata matunda madogo au matokeo madogo ndani ya mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo kitu kinachoshauriwa kufanya hapa ni kuwa na goals, ha? Kuwa na malengo, kwa sababu malengo ndo yana determine, malengo ndo yanayoonyesha muda huu nifanye hiki na muda huu sitafanya hiki, nitafanya hiki kwa hiki, nitafanya hiki. Kila kitu kiko bien determine, kwa sababu kila lengo ina plani yake. Plani sasa ndio inakuonyesha Muda fulani utakuwa sehemu fulani kufanya moja mbili tatu, kila kitu kinakuwaga ndani ya plani ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo tusiruhusu viburudisho vichukue muda sana, vitatuma sisi tusiende kuishi majukumu yetu. Na pointi nyingine ni kwamba sisi hatujali sana na kitu ambacho nakijua, kwa sababu yawezekana kwamba unajua majukumu yako. Kitu ambacho sisi tunakijali sana ni kila ambacho unakifanya kutokana na kila ambacho unakijua. Hicho ndio kitu muhimu zaidi, kwa sababu ndani ya nchi zetu tutakuta kwamba kuna watu wengi sana ambao wamesoma, kuna madokteur, eh? Kuna watu kabisa wana elimu ya hali ya juu zaidi, lakini utekelezaji wa yale mambo ambayo yako ndani ya vichwa vyao ndo mdogo sana. Kuna makosa mengi sana ambayo wanayafanya katika kutekeleza yale mambo. Ndio maana utakuta kwamba kuna watu ambao wanadetourne pesa ndani ya nchi, wanaiba pesa ndani ya nchi. Wanajua kweli ndani ya mioyo yao kwamba hiki tunachokifanya ni dhambi, hiki tunachokifanya ni vibaya kulingana na majukumu yetu kama watu wa serikali, kama wafanya siasa wakubwa, watu ambao jamii imetutegemea, lakini wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya hayo mambo ambayo nilikutajia, moja kati ya hayo mambo ambayo nilikutajia hapo juu. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa sana, ni mambo makubwa sana ukilinganisha na tunavyoishi ndani ya jamii zetu. Kama mambo haya bado hayajabadilika, basi majukumu yetu hatutaweza kuyaishi, na kama hatujaishi majukumu yetu kama tunavyotakiwa kuyaishi, tusitegemee hata siku moja kuwa na jamii ambazo ndo zile tunazitamani ndani ya vichwa vyetu. Watu wote wanapofika hapa ndani ya nchi za nje, tunatamani wenzetu wanavyoishi, tunawasifia sana kwa mambo makubwa ambayo wanayafanya, lakini kumbuka yale ni matokeo ya wale watu kuishi majukumu yao. Sasa kama sisi tumekataa kuishi majukumu yetu, tunategemeaje kuwa na jamii kama hizi ambazo tunaziona? Haitawezekana, haitawezekana. Ya, lazima tukubali kubadilika, lazima tukubali kwamba la mentalité d'abord, lazima tukubali kwamba akili ifanye kazi kabla ya hisia. Lazima tukubali hivyo. Kama tukikataa kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kupenda kuonyesha wengine kwamba sisi tuko juu, ha? Ile ego, ha? Kama tuko na mambo kama hayo, lazima tutaendelea kubaki chini miaka nenda miaka rudi. Yeah, miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo mpendwa, nashukuru sana kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Maoni yako ni mazuri sana, yatanipa courage ya kuendelea kufanya, lakini pia kunionyesha nini niongeze wakati unaokuja. Kwa hiyo unapoona video hii, niambie nini unafikiria, ni vizuri sana. Lakini pia share na watu wengine, ili kwamba tuendelee kutoa giza ndani ya vichwa vya watu, tuendelee kuweka mwangaza. Nikisema mwangaza, ina maana knowledge, ina maana ujuzi fulani. Huu ni ujuzi ambao tunatakiwa kuwa nao. Ya, nashukuru sana kwa hilo mpendwa, na Mungu azidi kubariki.